Naomba uwe makini katika kusikiliza. Ninayo mambo mengi ambayo natarajia kuyafundisha, lakini nitajitahidi kwenda kwa kifupi, lakini yale ambayo yatakuwa yamesalia basi hayo Mungu akuyakusudia kwenye ibada hii. Kwa hiyo sitaona uchungu kwamba kwa nini mengine yamebaki. Najua ni Mungu akuyakusudia yaweze kusemwa au kunenwa katika ibada hii. Andika ujumbe unasema namna ya kuuteka ufalme wa Mungu. Narudia tena, andika ujumbe unaosema namna ya kuuteka ufalme wa Mungu. Namna ya kuuteka ufalme wa Mungu. Andiko la msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutatembea na andiko moja, tutakuwa na maandiko mengine, lakini andiko moja la msingi tutakalotembea nalo ni Mathayo 11 mstari wa 12 hadi wa 13. Mathayo 11 mstari wa 12 hadi wa 3. Hilo ndio itakuwa andiko letu la msingi. Mathayo 11 mstari wa 12 hadi wa 3. Basi tusome hilo andiko la msingi ambalo tutatembea nalo katika ujumbe, kisha tuendelee.
Mathayo 11:12 hadi 13, Biblia inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa,
ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
nao wenye nguvu wauteka.
nao wenye nguvu wauteka.
Kwa maana manabii wote na Torati
Kwa maana manabii wote na Torati
walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Naomba unisikilize kidogo hapo, kisha tutaendelea na kipengele kinachofuata. Nazungumzia habari ya manabii. Amesema Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka. Anasema lakini manabii, anasema walitabiri mpaka kipindi cha Yohana. So nisikilize, manabii walitabiri mpaka kipindi cha nani? Cha Yohana. Baada ya hapo nini kilifuata baada ya hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema siku za nyuma manabii ndio waliohusika katika kupeleka shida za watu mbele za Mungu. Kwa siku za nyuma wao ndio walikuwa wanahusika kupeleka shida mbalimbali za watu mbele za Mungu. Manabii walihusika pia kutoa taarifa kama kuna adhabu au dhambi zimefanywa na taifa au na mtu fulani. Walikuwa wanatoa taarifa. Kama ni taifa, manabii ndio waliokuwa wanamwambia mfalme au wanawaambia watu wa taifa husika kwamba taifa hili limefanya dhambi. Kwa mfano, tunaona nabii Yona namna alivyosema kwamba mji wa Ninawi umefanya nini? Umetenda dhambi, Mungu atauangamiza katika eneo lile la Ashuru, ufalme wa Ashuru, lakini makao makuu yalikuwa ni Ninawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya manabii ilikuwa ni kuonesha dhambi, kuonesha kosa kwamba hapa pana makosa na tusipojirekebisha Mungu anakwenda kuhukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema tumemuona mfano Yona jinsi alivyotoa taarifa ni kwa upande wa mji wa Ninawi kwamba utaangamizwa. Na ukisoma historia utakwambia kwamba Ninawi ulikuwa ni mji mbaya, kulikuwa na maovu mengi sana yanaendelea katika ule mji wa Ninawi. Tunaambiwa kwamba wafalme na askari wa Ninawi waliweza kukata vichwa vya watu, walitengeneza mapiramidi kwa kutumia vichwa vya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kulikuwa na maovu mabaya yanaendelea pale, lakini Yona ndiye aliyetoa taarifa na kuwaonya Ninawi kwamba mji huo utaangamizwa sio muda mrefu, na kwamba lazima watubu. Wasipotubu manake Mungu anakwenda kuangamiza. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya manabii kwa kipindi hicho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini manabii walikuwa wanahusika pia kuwaombea msamaha, kama ni taifa kuliombea msamaha, kwamba Mungu aweze kulisamehe taifa husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona sasa kulingana na kazi walizokuwa wanafanya manabii, kwa mfano tunaona huyo nabii Amos. Amos yeye alikuwa na uchungu sana na watu. Anapoona watu wametenda dhambi, alikuwa na uchungu, alikuwa analibeba lile jambo moyoni mwake, analibeba. Inakuwa kama ni lake. Yaani inakuwa kama ile dhambi ni yeye ndiye amefanya. Kwa hiyo ndio maana jina Amos maana yake kwamba ni mbeba mizigo. Yaani Amos ni mtu anayebeba mizigo ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika harakati hizo za manabii kufanya hiyo kazi ya kuombea msamaha kwa Mungu, kuwasemea kwa Mungu watu, wapo wengine waliuawa. Kwa mfano tunaona kama huyu Yeremia, yeye aliuawa.